Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari Boss Lady, mrembo kutoka South Africa.
Mzazi mwenzie na Mondi
Bado wabongo naona wanazidi kualisha,
wanazidi wanaendelea kumfuatilia bana. Zari bana kuacha kumfuatilia watu wa Tanzania. Sio leo. Ndio maana kuna watu wanasema Watanzania tu ndio mnamshobokea Zari.
Lakini huko Uganda,
Mbona Uganda hata hamna? Huku South Africa tu ndio hakuna kabisa. Mtu mmoja akaja akasema kwamba mimi niko hapa South Africa na Zari ni superstar sana, wanamjua.
lakini tena
Wakamwambia superstar wapi South Africa ya wapi? South labda South ya Uganda, ya Kampala. Kwa maana South Kampala, kwa maana watu kwa wanabishana.
South Kampala.
Kwa Watanzania mnamshobokea sana. Lakini sio kama wanamshobokea kwa sababu ya matendo yake alichonacho.
Sasa sababu ya kitu alichonacho kwa Watanzania.
Alafu yeye na Mondi wanakwambiaga ile familia tena pia ni ya matukio tukio. Yaani akina Mondi wana matukio tukio mengi sana. Umeona sasa na yeye akawa kwenye ile familia, alafu naye akajikuta ni muongeaji ongeaji.
Yeah. Sasa Karima Story bwana ameweza hapa bwana kumvaa tena Zari kwa mara nyingine bwana.
Kabisa.
Tunafahamu kabisa kwamba kabla Zari kuondoka hapa nchini Bongoland, nchini Tanzania, aliweza kufanya interview ya mwisho mwisho kabisa na kusema kwamba nadhani hiyo interview tulikuletea kile kitu ambacho alikisema. Sasa alisema kwamba kuna kitu ambacho alikisema kwamba yeye hawezi kurudiana na Diamond tena, na wala hicho kitu hata kiji katika akili yake kusema kwamba yeye arudiane na Diamond, na anamuombea Diamond kwamba endapo akibarikiwa na Mwenyezi Mungu akapata mwanamke sahihi katika maisha yake amuoe.
Diamond tena. Hata siku moja. Mwenye sifa ambazo anazozitaka kweli.
Ametoa baraka kabisa. Sasa unajua yani mwanamke ambaye wa kwanza kabisa kukuzalia akishatoa go ahead, umeua mchezo.
Manake inategemea na sanduku yangu na yule mwanaume.
Lakini
Je, alikuwa bado anampenda yule mwanamke? Je, ataweza kweli kumove on aendelee? Huenda Diamond alikuwa bado anamhitaji yule mwanamke.
Lakini yani mimi nasema kwamba ni mwanamke wa kwanza yule akisha kupa go ahead, oa, maana yake ni kwamba hapo tayari kama ni nuksi nuksi na nini hazipo tena.
Oa. Hazipo tena kwao, unaweza kaoa.
Unaona? Ya, sasa Karima Story bwana yeye amekuja na kuandika kwamba huyu mama atakuja kuaibika subirini. Huyu mama atakuja kuaibika subirini, yani baada ya kusema kwamba siwezi kurudiana na Diamond, na kama akipata mwanamke mwingine aoe.
Atakuja kurudiana na Diamond. Aoe.
Sasa huyu anasema kwamba huyu mama atakuja kuaibika subirini. Tunajua hawezi kuwa na mahusiano mengine zaidi ya Diamond. Hapo anatamani hata watu wajue wanadate.
Yaani mtu kasema hivi, Kali anasema hivi.
Lakini yeye anasema kwamba hawezi kumove kuwa na mahusiano mengine zaidi ya Diamond.
Atakuja aibike.
Kwa hapo design kama anajikatarisha tu kwamba siwezi kurudiana na Diamond.
Yaani hapo anajikatarisha, hapo anatamani watu wajue kama wanadeti.
Wanadate.
Kwa nini angeweza kufunguka? Lakini unajua mtu anasisitiza mara nyingi nyingi kwa sababu ili kaliongea bado akiwa South. Alipoingia Insta live kipindi kile akaongea mambo mengi sana, aliweza kuliongea pia kwamba yeye mimi siwezi kurudiana na Diamond na tupo tu kwa ajili ya kulea watoto wetu, na ninafurahi sana kwa sababu Diamond ana furaha na mimi pia nina furaha kwa sababu sasa hivi kidogo tunaelewana, tuweza kuwalea watoto wetu katika misingi iliyo bora kama baba na mama.
Diamond.
Lakini masuala ya mapenzi mimi na Diamond hatuwezi tena kufanyeje kurudiana, aliyasema. Akaingia tena Facebook kule kwenye page yake akaongea vile vile, akaulizwa swali, siku tu anafika tu airport, maswali ya kwanza kumuuliza yani yale yale, ametaka kuondoka amesema lile lile, lakini Kalima Story anasema kwamba hivi anavunga.
Anaendelea kukaza. Wenda wangu, unajua wanawake.
Lakini ukiona mtu kasisitiza hivyo ndugu yangu, anaweza kana anamaanisha. Unajua kuna wale mtu anaongea hivi afu tena anakuja anabadilika, anasema tuache bwana tusiongelee si nini nini.
Baada ya muda kafupi tu.
Unajua huyu akisema tusiyaongelee basi ameshaanza kubadili maamuzi yake.
Lakini ukimwona kila siku anajibu.
Lakini mtu anasisitiza swali ni lile, anauliza swali lile lile alafu anajibu vile vile. Unajua kweli huyu hapa kuna huenda anaweza kuwa anamaanisha ameshaamua kumove kabisa, yani hataki tena kurudi nyuma.
Kwa kumbe Diamond alitoka kapa yani.
Yani Mondi hiyo wiki nzima yani alikuwa anamuona tu hivyo anapishana tu mlangoni. Huyu hapa anambia jiandaeni bana, twende bana, jiandaeni.
How are you Baba Tima mkaje?
Salama, si anatumiana message. Si hatari sana. Yaani mimi bora hata nikalie kwenye mlango wake nikaanze hata nihurumia tu, njoo basi ulale sasa.
Sasa komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba hata kama yuko na Diamond sio lazima aweke wazi, hata kama ni mimi na nakataa siko na yeye juu mnapenda sana umbea. Kaeni katika mkao kwamba Zarina Hassan hayuko na Diamond, hivyo tu imetosha.
Mjue. Team Zari hao wenyewe.
Wanasema kwamba hata kama yuko na Diamond haina haja ya kutangaza.
Kweli.
Hata kama angekuwa ni yeye angekaa kimya. Kaeni mkijua tu kwamba hayuko na Diamond, kwa sababu akisema yuko na Diamond mtapata umbea.
Mtaongea tena mengine zaidi na zaidi.
Ajichanganya aseme yuko na Diamond, lakini Kalima Story.
Yani hapo ni hatari.
Yako wapi? Yako wapi mapenzi?
Yani hapo kwa maana yake ni bora hata kweli, of course ni, hata kama kafanya hivyo anatumia akili nyingi sana kwa sababu angesema kwamba ya sisi tumerudi, tumeshauriwa na familia, umejileta mwenyewe.
Wow. Akili. Hey. Kwa anaonekana hana msimamo.
Hana msimamo. Wewe uliolewa wewe, wewe ulifunga ndoa, wewe ulifanyeje fanyeje? Imekuwaje tena leo mume wako atakuwaje sasa? Yule si ni waziri si mbunge. Watu wasema mambo ni mazito sana.
Huyu hapa anasema kwamba lies, lies, lies. Kwani Diamond anamtaka jamani? Kwamba kwani Diamond anamtaka Zari? Acheni uongo.
Okay.
Mimi ningesema kwamba ulitaka wajibu nini? Ameweka mambo clear, mkome. Timu Zari tena na wenyewe ni vigeugeu.
Yaani wanatamani warudiane wale watoto.
Hao wanasema yani tunamwombea Mwenyezi Mungu arudiane na Diamond. Lakini asivyo anasema kwamba mlitaka wajibu nini? Kaweka mambo clear, mkome. Kwa sababu kwamba kwani Diamond anamtaka bado Zari? Maana kila kona timu Zari mnasema Zari msamehe Diamond. Kwani kwa nini mnamforce? Let them deal with their headquarter. Kuna sasa kwamba ulitakaje ndugu? Asa kwamba unauliza jibu. Alitumia kukwambia alete, kwamba alitumia kukwambia kwamba unauliza jibu, alitumia kukwambia alete watoto akajua atalala naye, demu kagoma.
Kwa
Okay. Kiswahili hichi Kiswahili sijui amekiandikaje.
Mondi ndo alitumia kumwambia mbinu ya kumwambia leta watoto akijua atafanikiwa kumnasa, lakini demu akagoma.
Mbinu. Akagoma.
Mbuzi kagoma kwenda. Ni hatari sana.
Huyo sema kwamba hakuna cha kugoma hapo. Diamond mwenyewe alikuwa anamkwepa, hataki hata ukaribu naye. Msijipe moyo timu nyanya.
Kama Mondi mwenyewe alikuwa anamchenga, alikuwa anamkwepa, anamkwepa kwepa.
Yaani Mondi mwenyewe alikuwa anagoma Anamchenga, anakuja huko anakwepa.
Kwamba anamwambia kwa maana yake Mondi mwenyewe alikuwa hana shida naye.
Anachenga.
Hawa nao wanasema Zari ndo alikuwa hana shida naye.
Hana shida na Mondi.
Sasa nani ni nani na yupi ni yupi? Da, hizi timu hizi zitakuja ziuane.
Anasema kwamba basi timu kitunguu kutwa kujipitisha na kujiliza wakati hamtakiwi. Sasa katika vitu vya uongo ndo hivi, eti anamkwepa, yani amuite alafu amkwepe. Uongo mtupu. Yule bibi yenu nyie mpaka wasanii wenu tuliwasahau.
Da. Baada mpaka wasanii wetu tuliwasahau.
Kwamba bibi yenu nyie mpaka manake huyu sasa anaipondea timu Hamisa.
Timu Hamisa.
Huyu ni timu Zari. Anasema yani Diamond amuite yeye alafu amkwepe.
Amkwepe.
Maana Diamond alikuwa anamtaka.
Alikuwa anamtaka.
Ila Zari
Zari ndo akawa anachenga.
anachenga.
Hataki mazoea futi 100 100.
Hataki mazoea.
Hatari ama haya mapenzi ni mahaba ni garagaze.
Mapenzi wawa.
Hata sisi acha tuishi nayo hivyo hivyo, tutafanyeje?
Yeah, sisi tunaishi nao.
Ni mastaa wetu hawa.
Wanyama hizi.
Tunaishi mle mle, tunakula burudani. Kwa hiyo maana yake Zari ame move on, Mondi naye kumbe amemove, si wengine wanasema haja move, maana yake alikuwa kwa Mondi, unajua Mondi bado huwa hapendi kuongelea mambo ya mahusiano yake.
Yaani kila mmoja hapo sasa ana timu yake.
Ni mtu ambaye akija kufunguka, kwa nini mimi Zari alikuwa hivi? Kwa nini na mimi yeye alisema kwamba mimi tumeshaachana, na yeye Diamond anasema ya na mimi nimeshaamua tumeshaachana na mwanamke sasa hivi hatupote.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.